Kila maelekezo tunayoyatoa tunayatoa kwa wakati maalum. Tukisema mwezi ama miezi miwili ama miezi mitatu, kinachofuata ni ufuatiliaji wa karibu, wala si tu kwamba tunatoa maelekezo kisha tunasonga mbele tu. La, tunatoa maelekezo na kuyafuatilia. Ninachukua fursa hii kuwapongeza sana watendaji wetu wote wizarani. Mnafanya kazi nzuri, tunawashukuru kwa maana maelekezo tunayoyatoa mnayafanyia kazi. Tuliwaelekeza kwamba tunataka tuone machinjio yetu ya Dodoma jiji yanabadilika sura yake, na kwa kusema ukweli nimeridhika. Mwanzo niliambiwa bajeti ya kuibadilisha kabisa ni shilingi bilioni 3, mlikuwa mnasubiri mkopo wa bilioni 3. Nikasema kwa kutumia mapato yetu madogo ya ndani hayo hayo ya machinjio yenyewe tutafanya ukarabati. Tumeanza zoezi hili mwezi wa 7 tarehe 15 hadi hii leo mwezi wa 8 tarehe 29, ni kama mwezi mmoja na siku kadhaa, nimekuta hali tofauti. Hii ni kuonesha kwamba haya mambo yanawezekana, na kupongezeni, endeleeni na nguvu hii. Tumetumia milioni 40 tu mpaka sasa hivi. Sehemu zilizokuwa zimeoza kabisa zimeanza kuonesha sura mpya, na kwa hivyo hii sasa ndiyo kasi yetu. Kasi yetu tunapeana maelekezo, mnayasimamia usiku na mchana, na sisi viongozi tunayafuatilia mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, mpaka tufike mahala sote tunasema kazi imefanyika na kazi iendelee. Kwa hiyo leo nimekuja hapa kuja kuangalia, na tarehe 15 ya mwezi huu wa 9 unaofuata ndio tulikubaliana mnanikabidhi kazi hii. Kwa hivyo nitarudi tena.
Abasi Mitumba, mabingwa wauzaji wa vitu used kutoka Australia, wamedondosha mzigo mpya wa vitu vyote vya ndani, full furnitures, vifaa vyote vya umeme kama TV sets, laptops, sound systems, smart TV, furnitures, vitabu, vifaa vya mazoezi, vyombo vya nyumbani, taa za mezani na pembeni ya vitanda, picha za ukutani, baiskeli, midoli ya watoto na vitu vya kuchezea vya watoto. Tunapatikana Sinza Afrika Sana kama unaelekea Bamaga, au tupigie kupitia 0657 391 480 au Instagram at Abasi Mitumba. Abasi Mitumba, kila kitu kipo.